Na mtoto yetu Oketch Salah na mtoto wake kijana yake na msichana mrembo amepata leo, amelipa mahari na tena ameunganisha mahari na harusi. Mimi nina furaha tele kuja hapa kusherehekea na nyinyi pamoja hii harusi ya leo, kwa sababu ni siku muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Kila binadamu ana siku tatu ya muhimu kwa maisha yake. Moja ni siku ya kuzaliwa, ya pili ni siku ya harusi, ya tatu ni siku ya kwenda kuona Mwenyezi Mungu. Hiyo ni siku yako ya mwisho. Lakini hizo mbili zote wewe huwezi kusherekea. Yale wewe unaweza kusherekea ni hii peke yake, hii harusi. Na hii harusi unasherekea na furaha. Na tungependa hii harusi, sisi tumekuja hapa kwa sababu tunataka kudhibitisha ya kwamba hii harusi italeta furaha na wewe utaendelea, na hata sheria ya Kiislamu ambayo inakuruhusu wewe uongeze kama mimi nimeongeza, lakini usipatie huyu talaka. Muendelee kupendana na kuzaa, na vile Mwenyezi Mungu alisema binadamu wawe pamoja na kuzaa na kuongeza na kuongeza na kuongeza dunia ijaye. Kwa hivyo msifanye family planning sana, bado tunataka population iongezeke. Na huyu kijana wetu Oketch Salah, yeye ndio rafiki, alikuwa rafiki tena mtoto ya Raila ya karibu sana. Walikuwa pamoja hapa Kenya, walikuwa pamoja Dubai, walikuwa pamoja India, mpaka yeye aliniwacha akienda India kwenda kutendea Raila nini maisha yake hii, kuangalia kila kitu. Yeye ndiye alikuwa anaangalia kila kitu ya Raila mpaka siku ya mwisho Raila akaenda. Sasa vile Raila ameenda, mimi sasa ninachukua yeye kama mtoto yangu. Nina inherit yeye kama mtoto yangu, na tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Raila ametuacha ndani ya serikali kwa hii mpango inaitwa broad based arrangement, na tunafanya kazi pamoja na Rais Ruto. Tuko na maktaba tuliweka ya points 10, na tutaangalia, tutaona vile zitatimizwa. Na kwa hivyo sasa hatutaki kwenda haraka haraka sana vile vijana wanaenda wanaanza kusema mambo ya 2027, na sisi hatujafika huko. You don't cross a bridge before you reach the bridge. Hiyo itakuwa ni automatic mkiwa mnafanya kazi pamoja, sio ni automatic. Hiyo sio nini, sio mambo ya kusema kila wakati. Saa hizi ni kufanya kazi, kudeliver services to the people of Kenya. Hiyo ndio jukumu yetu na ni lazima tutimize kwa bidii zote. Na kwa hivyo mimi leo sio hii, sio kwa siasa. Mimi nasikia kutekwako ngoma na sala. Mimi nimekuja hapa nilitoa kila kitu kwa tumbo, nimekuja kukula pia na nyinyi. Asante sana na Mungu awabariki.